Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Hiki ni Kijiwe Zengwe na El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, unatambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na nitakufollow back. Lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi kama sisi tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kwa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kama ukipita pande za YouTube kule ndio utafanya kitu kama hicho. Bwana, NBC Premier League inaendelea na imepiga stop kidogo kwa sababu ya timu ya taifa kwenda kucheza mechi za kufuzu michuano ya kombe la dunia. Ni kitu gani ambacho tumekiona kupitia mechi hizi tano mpaka kusimamishwa kwa ligi hii? Ni nani ambao unaona kidogo ana mwanga mwanga kwenda kuchukua ubingwa, lakini ni nani ambao unaona habaki kabisa katika ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League? Naenda maeneo ya Mwenge hapa, nitaenda kukutana na wadau, nitaenda kuzungumza yale ya kimichezo. El Capitano hapo nauza bora kabisa kwa kutokea. Nasubiri kibajaji hapa ili niweze kutia timu maeneo ya Mwenge.
Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Yaani kupewa redi ipo kwenye moja ya mchezo. Yaani ukipewa redi ipo kwenye moja ya mchezo.
Lakini Simba anachezewa rafu.
Kweli tumepata dakika ngapi?
Simba anachezewa rafu. Ipi kadi nyekundu?
Rafu inaruhusiwa.
Dodoma ni nyekundu. Hawa nani nyekundu? Nani nyekundu? Wote ni Simba.
Yanga naye juzi Yanga. Ongea basi, Yanga juzi naruhusiwa.
Ya moja.
Kwa hiyo ile ni kadi sio kadi ile.
Ni moja. Ile ni kadi.
Sasa unataka ngapi?
Lakini moja. Sio sawa na Simba. Simba wanazo ngapi kwa timu hizo
Si wana sasa kama wanadharau wasipewe kadi.
Wewe mzee sikiliza. Tuelewane. Mpira biliani na mpira unakuwa kila kitu.
Sasa hivi Yanga nayo bro.
Haitaki kitu wewe uweweseke sasa mechi tano.
Wewe, mimi lazima nagamba wewe. Wewe timu na ucho.
Usiweweseke mechi tano. Sisi tupo.
Una Bangala.
Sisi tuna kila kitu pale. Sawa. Tuna Kagere pale.
Nini?
Hey. Tuna Kagere yule.
Nani? Yule veterani.
Nani? Wewe una timu bora wewe pale?
Yule maji ya jioni.
Kuna mchezaji wote kwa timu bora wa Yanga?
Nani?
Yuko nani?
Kaa huko angalie. Kaa huko angalie huko.
Ngoja kwanza. Kuna mchezaji yeyote timu bora ya Yanga? Timu bora gani?
Mzee kuna Bangala. Ngoja basi nikwambie.
Ngoja kwanza.
Kuna Aucho.
Mfungaji bora ametoka nani?
Kuna Heritier.
Hata moja kuna mfungaji bora hapa.
Kuna mtu yuko nje pale.
Sawa. Watu huyu Boko ndio mfungaji bora wa kwa kweli.
Amefunga ana goli ngapi?
Tanzania 16 alikuwepo.
Ana goli ngapi? Msimu huu ana goli ngapi?
Msimu ule ana goli 2.
Msimu huu ana goli ngapi? Mzee safari hii zamu yangu.
Sasa wewe zamu yako kwa msimu tu mdogo sana. Kaka wewe unaenda yani ndio hivyo hivyo. Mimi naona nakuombea dua uende upate ubingwa. Na mimi nakuombea dua kweli.
Mimi ngoja basi, ngoja nikwambie kitu.
Sababu wewe unatangulia.
Ngoja tuongee mpira, ngoja tuongee mpira. Mimi safari hii mimi nina timu.
Ni kweli Simba inasuasua sasa hivi, mpira umevuruga na hatuna kocha mzuri sasa hivi. Kwa kweli.
Kocha mzuri hamna kweli?
Kweli sasa hivi kocha ni kikwazo kikubwa kweli.
Hivi Darosa sio mzuri, alikuwa sio mzuri Darosa.
Alikuwepo yupo, lakini mpira wake umeshuka kidogo tofauti na aliondoka yule alienda Kongo, Afrika Magharibi huko anaitwa Seven.
Sven. Kwa hiyo Sven alikuwa mzuri sana kuliko Darosa.
Sana mzuri sana mpira wake alikuwa anaonyesha alikuwa anacheza mpira aina gani. Ila kutokana na kwamba sasa hivi Yanga wanafurahi sana kitendo hicho kwa sababu kwani ile kitendo cha Simba kucheza ule mpira Yanga alikuwa kinawakera.
Kwa hiyo sasa hivi mnakereka nyinyi sasa.
Sasa hivi Simba wanakereka wasema mbona mpira umebadilika? Na mpira siku yote kuchezwa vizuri ni kocha, sio wachezaji tu.
Simba kwa hiyo mmepokonya ufalme wenu na Yanga.
Hatunyang'anywa ufalme. Kila mtu na ufalme wake. Yeye abaki na ufalme wake na kocha wake.
Yanga sasa hivi anapiga mpira biliani.
Anapiga sasa hivi ndio maana anasema biriani, biriani jina lilitoka kwenye klabu gani?
Kwa hiyo biliani limehamia kwa Yanga.
Biriani limetoka kwa Simba limehamia kwa Yanga.
Kwa hiyo na umekiri kwamba biliani limehamia kwa Yanga.
Kweli sasa hivi Yanga wacheza mpira ambao unaonekana. Sana sasa hivi. Sio kama siku za nyuma ilikuwa butua butua.
Si ndio nasemaje kwa mmebadilishana. Kwa hiyo nyinyi mmechukua ile butua butua, wao mmewapa biliani.
Butua butua. Sasa hivi kweli butua butua nyingi sana kwenye klabu ya Simba.
Hiyo nyanga za Simba ibegi hilo. Wewe unafikia masiara.
Mzee, habari yako?
Bwana mzima.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Shabiki wa Simba.
Tena wa damu.
Mbona unaongea kama kinyonge fulani hivi?
Alafu siongee kinyonge. Ndio wa damu. Mimi kwa
Yanga sasa hivi wanasema wamepokonya Simba pira biliani. Yaani lote lile wamehamishia kwao. Sasa hivi zinapigwa pasi 400, pasi 300 kwenye mechi moja. Kwa mujibu wa wana Yanga pale loka nao. Wasema mechi moja pia pasi 400, lakini wewe mpira wako sasa hivi unautafuta juu kama kishada.
lakini unaposema kwamba biliani limehamia Yanga au Simba hawaja, una pointi ngapi hao Yanga?
Yanga na pointi 15.
Simba na pointi ngapi?
11.
Na hao wengine wa nyuma wana pointi ngapi?
10 10.
10 10. Sasa nani anapiga mpira?
Dodoma na Polisi.
Kutangulia sio kufika. Hii baskeli ya baskeli.
Kwa hiyo unategemea kwamba utakuja kumkaa kukaa juu pale.
Mwaka jana ilikuwa hivi hivi si Yanga na Simba, unakumbuka?
Lakini wenyewe wanasema unakalili
Yanga mwaka jana ilikuwaje? Alitangulia pointi ngapi? Kama mnajua mpira.
Point 7.
7, 17. Sawa.
Nyinyi mlikuwa mna vipolo. Sasa hapa nyinyi sasa hivi hamna vipolo, lakini mna.
Hivi vipolo vilichezwa? Hivi vipolo vilichezwa. Sawa. Na wao walicheza mechi zao ya kipolo vile vile. Walifikia pointi ngapi? Bingwa alikuwa nani?
Bingwa alikuwa Simba.
Sasa una tatizo gani katika saizi? Mechi ya ngapi?
Mechi 5.
Basi hatuna wasiwasi.
Kwa mpira huo unavyoona.
Hatuna wasiwasi, hivyo hivyo.
Ligi unaizungumziaje kwa ujumla?
Ligi ni ngumu kwa sababu kila mmoja amejiandaa. Ligi ni ngumu.
Kila mmoja amejiandaa.
Kila mmoja amejiandaa.
Kujiandaa kwao wao wewe au hauoni kwamba una nafasi ndogo sana kuweza kuchukua ubingwa?
Na kama wajiandaa wao na wewe jiandae. Piga dakika 90.
Na umejiandaa.
Sana tu.
Umefukuza kocha Gomez.
Sio kufukuza, katoka, hana kazi.
Umembakiza, umemfukuza.
Hana kitu. Hajafukuzwa yule.
Hujamfukuza.
Hajafukuzwa yule. Amefukuzwa.
Amepata matokeo mabovu lakini.
Hapana, yeye mwenyewe alikuwa vizi yake ni ndogo.
Kwa hiyo amejitoa mwenyewe.
Amejitoa. Kimataifa alikuwa hayupo mezani.
Sasa kumuondoa kocha yani mwanzoni tu mwa msimu, hauoni kwamba kwako itakuwa ni shughuli nzito kuelekea mbele huko, kwa sababu kocha mwingine akiingia anatakiwa aje kusuka upya kikosi chake tena.
Sawa nini? Naam. Hapana. Timu ipo, makocha wapo, ambao aliwakuta wapo pale na mpira utatembea kama jana.
Ibrahim Ajibu ameonekana kukukosha sana wakati alikuwa sio tegemezi kwa Simba.
Ajibu lazima afanye, si ndio yule alikuwa anamkwamisha.
Kocha yule aliondoka ndio alikuwa anamkwamisha.
Ndio ya. Matola alikuwa anamwambia huyu, huyu. Sasa Matola jana kamweka, umeona ngoma yake. Tupo sawa.
Umetisha. Yanga unawazungumziaje Yanga?
Yanga mimi sizungumzi chochote kwa Yanga. Sasa basketi tu ile mbao.
Mimi nataka kidogo wazungumzie Yanga. Yaani nataka kidogo wazungumzie Yanga. Yaani jinsi wanavyocheza uwanjani na vitu.
Basketi tu mbao. Kucheza kwao ni kwao, mimi nacheza kwangu.
Yaani wewe sasa unapewa fursa ya kuwazungumzia Yanga kwa sababu kuna mtu wa Yanga hapa nimwambia wazungumzie Simba kidogo, kawazungumzia.
Mimi sizungumzie habari ya Yanga hata siku moja.
Kasema Simba sasa hivi inajitafuta. Kwa
Yeye kwao bebeo lake na mimi bebeo langu.
hiyo unataka kumzungumzia kabisa.
Nizungumzie wakati gani? Ananipa nini?
Haji anaenda kaenda kulala kule.
Mimi ananipa raha Simba bwana.
Haji kaenda kulala kule Haji.
La, Haji ni Yanga.
Haji
Yanga yule kazaliwa Yanga, mtu wa Yanga.
sasa hivi ndo mnajua hilo.
Si yeye alijua hilo.
Wewe ulikuwa unajua hilo?
Yeye alijua hilo. Kazaliwa wapi? Jangwani.
Kazaliwa mama yake Simba, baba yake Yanga.
Babake. Sasa alienda Simba kwa sababu ya babake kushabikia, karudi kwa babake.
Kwa hiyo akachagua kwa mama yake.
Kosa.
Kwa hiyo unamzungumziaje Haji?
Haji mimi nimzungumzie nilikuwa anacheza. Si mchezaji.
Si alikuwa msemaji wenu?
Si msemaji kwa wako wengi. Wasemaji wako wengi wa Simba.
Mwijaku. Nani Mwijaku?
Wasemaji wa Yanga, wa Simba wako wengi. Hata Yanga pao wamepita wengi. Mbona mda nani yule ametolewa kwa sababu gani? Alikuwa mhamasishaji safi nini? Kwa nini wamemtoa?
Kwa sababu kaingia Haji Manara.
Basi na yeye
Kwa hiyo Haji hakuwa kwenu.
alikuwa wakati wake.
Shabiki wa Yanga yote kwa upande wako kabla sijahamia huku. Naweza nikampata, mpe faza kidogo hapa niongee naye kidogo.
Yaani wewe hili hapa Yanga.
Jino kwa jino.
Yaani hili Yanga hili aongee hili Yanga na tena adui wangu.
Huyu hapa bwana, mpe huyu, mpe huyu hapa. Mpe huyu hapa bwana.
Wewe mzee sikiliza. Ongea.
Njoo wewe.
Wewe kidogo.
Wewe huyu alokuja huyu ndo anajuana sana. Huyu alokuja huko Simba.
Huyu shabiki wa Yanga huyu hapa.
Yuko.
Huyu anayekwambia huyu.
Ah.
Huyo huyo.
Bwana, yule kakaa pale.
Ujanja wa machoni hiyo.
Mpe
Ngoja
Mzigo hapa.
pambana naye hapo. Mimi nataka upambane naye kidogo hapo.
nikupase
Napambana naye hapa hapa.
Unataka kupambana kidogo hapo.
wewe. Shika wewe.
Nashika mimi.
Wewe unataka kushikia sasa.
Yeye atashika.
Mimi mwanamume lazima mshike.
Shika. Ila usio
Mshikie basi maiki.
Mimi si mwanamume.
unahamisha.
Si bingwa mimi.
Shika.
Wewe bingwa.
Bingwa mtetezi.
Na ndio maana siku zote wanasema ukimwona baba katangulia, mama anakuja.
Ndio huyu mama katangulia.
Kwa hiyo nani katangulia sasa?
Si Yanga katangulia kutoka, mama hujamuona.
Katangulia mama. Mama huyu sasa mimi dume.
Ana mtoto mgongoni na kitambo kichwani.
Unaona? Mama katangulia mimi dume.
Twende kazi. Sasa mzee, si umemaliza? Tulia basi.
Bwana, mimi kasema mwenyewe huyu nani?
Mimi bwana hii maiki ngoja niweke huko.
Ngoja.
Sasa hapa
Ngoja. Tu hapa.
Ah, wewe anakusikia.
Bwana.
Habari yako kwanza.
bwana kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Safi.
Lakini umemsikia anavyoongea huyo?
Nani mzee?
Anasema Haji Manara alikuwa mchezaji. Yanga baskeli ya miti tu, yani imetangulia tu Kilimani itateremka muda si mrefu.
Sawa sawa.
Wao wanakuja na pikipiki kubwa.
Aha. Hata sisi tunasema Simba mtoto wa udongo, sumu yake maji.
Kwa hiyo mshamwagia maji au bado mnasubiria
Ndio maana nakwambia hatusizi Simba mtoto wa udongo, sumu yake nini?
maji?
Tukimloweka hapo dakika 0 tu.
Kwa hiyo bado mshamloweka au bado hamjamloweka?
Tushamloweka, ana mpya. Kama anaweza kubisha apite mbele. Tena hatutaki aje kuzuia suluhu tu yani.
Unapita mbele hapo mzee.
Bwana.
Unapita mbele.
Kuna mchezo ngapi nifike mbele mimi kwake?
Ndio nakwambia hivi usituhadisie
Una?
Kuna michezo mingapi nishinde kufika mbele?
hivi.
Yaani Yanga afungwe mchezo mmoja, asuluhu mchezo mmoja.
Basi
Ehe.
Alafu nawe ushinde yote kwa magoli mengi.
biashara imeisha. Kwa magoli mengi tu.
Yaani umpige mtu 6.
Na tuna uwezo.
Wewe unaiona kwa Simba,
Simba hii ya kumpiga mtu bao 6.
Tuna uwezo kabisa.
Simba hiyo ipo.
Tuna uwezo.
Simba hiyo ipo.
Muulize huyu hapo sasa.
Hapo unavyoona hii Simba.
Niulize mimi.
Na hiyo Simba unaiona ipo?
Ya ipo. Si ndio ile pale?
Iko wapi? Hivi ngoja nikwambie. Tangu katika michezo hiyo ilipoanza ligi kuu, ushawahi kuona Simba ametangulia kufungwa?
Simba kutangulia kufungwa?
Si hatujafungwa mpaka sasa hivi.
Ah, bado.
Hajafungwa eh? Sasa angalia hapa ndo hawajatangulia kufungwa, wanapata goli dakika 94.
Hatutu. Tuna timu. Unaona hatujafungwa.
Je, siku akija kutanguliwa Simba wamefungwa goli mbili, wewe unaona una uwezo wa kuchomoa?
Kaka, hajatutoboa mtu sisi.
Jibu hapo analo, unaweza kuchomoa?
Hapo umeona hawajawahi kufungwa.
Hajatutoboa. Hajatutoboa.
Wanapata goli moja kwa mbinde.
Na wewe ulikuwa unapata goli ngapi?
Je, siku tukiwatangulia kuwafunga goli mbili, unaona kuna dalili za kuchomoa?
Mimi nataka nimuulize kwanza.
Bwana kuna muulize huyu hapo, muulize.
Mzee huku unakuuliza, hivi unavyoona kuna dalili ya kuchomoa?
Wewe ulipokuwa umeanza mechi, ulipoanza ligi ulikuwa umefunga mtu ngapi ngapi?
Ndio maana nikwambia mzee jazba.
Ulimfunga mtu ngapi ngapi?
Mzee jazba. Sisi tunamtangulia kwa.
Sio jazi.
Na ukitaka kuhakikisha hilo, angalia mechi ya ligi ya mabingwa.
Wewe ulifanyaje?
Walitangulia goli moja. Watoto walipoanza kurudisha la kwanza, la pili mpaka la tatu.
Ndio.
Yaani Simba ikawa imefanyaje?
Imekufa.
Kwa maana hiyo Simba ikitanguliwa siku goli mbili, ujue mechi imefanyaje?
Imeisha.
Labda wazee anapozungumza huyu, anapozungumza klabu bingwa.
Kwa hiyo ndio maana tunakwambia Simba hii ni mtoto wa nini?
Mtoto
Hata ukitaka kuona mechi ya ngao ya jamii, Mayele alipowaweka tu.
Sawa.
Mahela alipoweka.
Mayele alipowaweka tu. Kuna aliyekuwa anajaribu hivi wewe unavyofikiri eti timu ya Simba unaenda kumkabidhi Molson na Bwalya?
Hata shirikisho mimi nilimweka. Shirikisho mimi nimemweka huyu tena safi kabisa.
Humu kuna timu humu? Hivi sasa si Yanga tulichobakisha.
Sio baadaye tuje tuulizane hapa.
Baba usikalili.
Mimi nakwambia huyu atalia hapa.
Baba usikalili.
Njoo rafiki yangu siku nyingine.
Yaani hivi sasa tulichobakisha sisi, kwa sababu wametutukana kwa muda mrefu.
Kwa mitambo ile, mitambo yenyewe dakika 70 inakufa.
Hapa tulichobakisha ni kuvunja ndoa ya Simba na Mo. Basi ndo kazi tunayoifanya.
Kuvunja?
Ndoa ya Simba na Mo.
Mnaivunjaje sasa?
Ndo tunakuja hivi. Kwani unafikiri mtu umeanza kuona? Mara mtu anasema tu, cheo hiki chukua wewe.
Na hela yake mtachukua.
Utajua tu. Si
Kwa hiyo
Na hela yake aliyoweka atachukua.
umeona ameanza kujivua gamba mwenyewe cheo hiki.
chukua wewe.
Alafu juzi tu alisema mimi sio nani. Baada ya matokeo yale alisema yeye sio.
Yesu mwenyekiti wa bodi.
Ndio ujue sasa kwamba aya.
Kwa hiyo mnaenda kuivunja ndoa.
Wewe vitu na kazi ndogo.
Ndio maneno ya Yanga. Haya ndio maneno ya Yanga hayo.
Bwana, au maneno ya Yanga, maneno ya Simba yakoje?
Ndio maana yake. Maneno ya Simba sisi tunaye. Tunaendelea. Ngoma ni ile ile tu. Kila kitu tunacho sisi.
Ngoma ni ile ile.
Eh bana, kwanza ningeomba niulize swali.
Sawa. Huyu lazima aseme hivyo. Kama jana, ngoja niseme mimi kwanza.
Hivi ule mchakato ule umeishia wapi?
Ngoja niseme mimi mchakato wako wewe umepata.
Ule mchakato umeishia wapi?
Wewe una michakato pa Yanga.
Wewe unataka aseme, wewe unataka usemaje?
Ngoja niseme.
Ule mchakato umeishia wapi kwanza?
Mchakato wa nini?
Sura ya asilimia 41, 51 kwa 49. Umeishia wapi?
Nimesha kufanyaje? Wewe unaona kama haupo?
Simba afu ajui.
Wewe unaona haupo?
Asi ndio mimi nauliza sasa.
Wewe ndio upo sasa. Shakamilika.
Umekamilisha?
Sio shawekewa tayari 20.
Ndio maana tupo.
20 sishawekwa tayari.
20 imeshaweka. Hajui kama imewekwa.
Oya, ukirudi uje muulize una akaunti gani huyo wa Simba huyo.
20 yani 20.
20 shawekwa tayari.
Ishawekwa. Sasa unataka nini?
Serikali ulisema ule mchakato.
Nini serikali gani?
Aliweka, alionyesha hadi check tayari kashaweka B20.
Mpaka cheki imeenda. Wewe ulikuwepo.
Mpaka
Hakuiona cheki huyu.
Hajaiona? Sasa
Muulize benki.
Useme ba kuweka cheki.
nataka mueleze hapo.
Wewe muulize benki gani? Benki gani wameweka?
Eba njoo hapa, mimi nimemshinda huyu.
Oh, umeshinda vipi sasa mzee, tulia.
Huyu hapa ana akili. Hao watu wa Yanga hawana akili.
Wewe mzee, ndio maana nikwambia hapa jazba matusi hata. Bana, hii ofisi yako haina ulinzi.
Wanasemaje? Sisi yaani anazungumza mambo ya Mo. Ulinzi wa nini?
Ulinzi haina hiyo ofisi yako?
Umepigwa, umepigwa.
Ulinzi upo?
Umepigwa.
Umeona ujue mwanzo wa shari nini?
Umepigwa.
Lugha chafu. Wewe ushaanza kusikia wao hawana akili. Yaani hapo uje ndio tunaende.
Huna akili. Wewe umesema Mo nani? Wewe umesema Mo nani?
Simba ipo vizuri. Simba inapitia kipindi cha mpito. Kipindi chochote kile, timu yoyote ikiwa kwenye mafanikio makubwa. Let's say iangalie kama Real Madrid. Real Madrid ilienda kwa muda wa mafanikio miaka 4. Ikaja ikaslope kidogo. Sasa hivi imerudi. Na unaiona kabisa Real Madrid sasa hivi inarudi kwenye form.
Sasa hiyo Madrid inaonekana kama Yanga. Yanga nayo ilikaa miaka 4.
Ndio.
Walikuwa wanapita kipindi cha mpito.
Yanga usifananishe na Real Madrid. Real Madrid miaka 4 inachukua. Ndo. Sawa.
Yanga naye alikuwa anachukua nini?
Yanga hajawahi, Yanga akachukua miaka 3 bwana.
Sikachukua Mapinduzi katika miaka 4 alokaa nje.
Mapinduzi sio kombe, mapinduzi ni sherehe za CCM.
Kachukua Mapinduzi.
Mapinduzi ni sherehe za CCM. Na hiyo Yanga wanaitwa kule kwa sababu kwenda kuenzi chama. Ile timu ya Yanga imeanzishwa na Kawawa Kuli.
Bandarini pale. Sawa?
Historia hiyo sasa hiyo.
Hey. Kwa hiyo kule wanaitwa kwenda kuadhimisha sikukuu za makuli. Ndio maana unaona Simba yani wakienda kule wanaona hawa hii sherehe za makuli hizi na sisi ni vitu viwili tofauti. Sawa? Sasa tunachofanya sisi tukifika kule Zanzibar, huo mpira huu tunaangalia ni mpira gani tushiriki ili tuweze kuitangaza Tanzania vizuri.
Hebu angalia mpira. Serikali inaenda kuadhimisha.
Unaona sisi tulibaki kustiki kawaida kwenye matokeo yetu ya mpira wa Champion League. Tumefanya vizuri kwenye Champion League. Tumeitangaza Tanzania kwenye Champion League. Tumetangaza ligi ya Tanzania kwenye kupitia Afrika, kupitia nani ligi yetu Tanzania. Tumeitangaza na tumeiboresha. Tanzania sasa hivi inafahamika kimpira. Tanzania sasa hivi kila mtu aliyoko Afrika hii anaizungumza Tanzania. Na akizungumza Tanzania anaizungumza Simba Sports Club. Klabu kubwa yenye mafanikio. Na ukitaka kujua Simba ni klabu kubwa yenye mafanikio, hao wengine wanaiga. Uangalie mauzo ya wachezaji. Sawa? Angalia usajili wao waliofanya, wana malengo. Sio kwamba wamekwenda tu kuchukua timu ya muda mfupi, baadaye iwape furaha ya muda mfupi, afu ile furaha itoweke tena warudi kwenye shida. Ndicho walichokifanya wa jamaa zetu. Wale wachezaji, mmoja akipata injury pale, tumchukulie kama Shabani Juma akipata injury,
Juma Shabani.
Nani?
Shabani Juma akipata injury, yule mchezaji utamsahau wewe misimu hata mitatu.
Kwa nini?
Yanga ipo tena pale. Sawa? Yanga walichokifanya labda tunaweza tukawasupport na labda tukawapa kidogo asilimia 2-3. Ni mchezaji mmoja ambaye kidogo anajitahidi anaiunganisha timu, Bangala. Sawa? Bangala kidogo anaitengeneza timu. Ila wakija kumkosa yule, ndio anarudi yale yale ya Azam na Prince Dube.
Si ndo kama nyinyi mlimkosa Chama.
Ndoa inakufa. Sisi Chama pengo lake halijapotea shehe. Ila kuna watu pale inabidi sasa hivi wakae waangalie. Unajua ile timu sasa hivi imekosa mfumo. Chama alikuwa na mfumo wake, sawa, wa uchezeshaji. Ila sasa hivi ile timu imebadilika. Bwalya, uchezaji wa Bwalya na uchezaji wa Chama tofauti. Kocha aliyopita alikuwa hawezi jinsi ya kuichezesha ile timu, kuiunganisha. Sawa, kutoka kwenye mfumo huu wa Chama niingie mfumo wa Bwalya, alishindwa. Na alipoona ameshindwa, na alikuja kujihakikishia kwenye Champions League, akaona hapa nisije nikapoteza CV yangu.
Akaona.
Kupoteza CV ni kuharibu kazi yangu. Ngoja mimi niachie hapa nilipofikia, apokee mwenzangu kijiti, asonge mbele.
Sio kama mlimtimua.
Yule hapana, hatujamtimua. Ni mkataba ya Simba. Ndio maana nimekwambia Simba inaenda kwa malengo. Ifikishe timu kwenye robo finali. Ameshindwa. Mkataba kavunja nani? Kocha. Si ndio? Kaondoka. Amempisha Neymar. Neymar atakwenda, lakini bado vile vile tunamwona Neymar ni kocha mzuri, lakini bado hajafikia level ya kukaa kuifundisha Simba. Na ndio maana unaona uongozi wa Simba unatafuta kocha mwingine the best atakayeweza kuimudu kuifundisha Simba. Simba ina wachezaji wakubwa shehe.
Ubingwa sasa hivi una wa kwako una
Ubingwa sisi tunao. Ila ni mapema sana kusema ubingwa sasa hivi ni wa nani. Hii ni mechi ya 5. Ligi ndio imeanza, bado mbichi kabisa. Ubingwa unaweza kwenda hata kwa Polisi, ubingwa unaweza kwenda hata kwa Azam. Timu shehe sasa hivi zimejiandaa, sio Yanga.
Sio Yanga.
Yanga wakifanya vizuri, wakicheza
Kwa hiyo subiri. Kwa hiyo ubingwa unaweza kwenda kwa Polisi, ubingwa unaweza kwenda kwa Azam. Ubingwa unaweza kwenda kwa Yanga.
ubingwa unaweza kwenda kwa Yanga. Yoyote ile akicheza akichanga karata zake vizuri.
Kwa hiyo Yanga pia anaweza kuchukua ubingwa huu.
Anaweza akachukua akichanga karata zake vizuri.
Kama anavyozichanga sasa hivi.
Hii ni ligi. Hii ni ligi.
Kama anavyozichanga sasa hivi.
Yes, kama anavyozichanga saizi. Akiendelea kuchanga vizuri atapata ubingwa.
Bwana, nyinyi mnaonekana mnahonga hizi timu nyingine zikicheza na Simba.
Kwa mujibu wake yeye.
Si ndio huyu akaongea hapa?
Ndio yeye kaongea kwa mujibu wake yeye. Kuwa sisi
Mnacheza mechi zote yani za kwenu za kwao.
wewe Simba wakiwa wanacheza uwanjani wakiwa 11, Yanga nao wanaingia 11.
Wanaingia nao vile vile yani.
Mle ndani wanakuwa 11.
Si mnaingia kimiujiza yani.
Refarii akiwa nani sasa hapo? Kwa sheria gani sasa inaruhusu hivyo?
Muulize jana si walikuwepo, walikuwa wanashangilia.
Sheria gani?
Anasema mlikuwa uwanjani mechi ya Namungo.
Sasa wewe ulitaka nani? Ngoja, wewe ulitaka nani ashangilie? Labda nimuulize, alitaka nani
Na Mungu
Na
ashangilie?
wenyewe, na Mungu wenyewe.
Mungu
Huyu ni nani yangu?
Huyu ni binadamu mwenzio.
Mtani wangu sio binadamu mwenzie, hata wewe ni binadamu.
Mtani sawa, mtani wako.
Huyu mtani wangu. Ulitaka yeye akifanya vibaya na mimi nafurahi.
Wewe unashiriki huyu kufanya vibaya.
Misimu minne, misimu minne mimi sishiriki bora. Ni yeye. Babu, yeye ni yeye wachezaji wake alionao.
amekiri yeye mwenyewe, akifanya vibaya yeye anashangilia.
Mimi siwezi kushiriki, yeye ndo yeye. Yaani kama ni ujinga anaufanya yeye.
Kwa hiyo akifanya ujinga unashangilia.
Uzuri wa Yanga unasababishwa na nani?
Uzuri wa Yanga.
Uzuri wa Yanga unasababishwa na nani? Nani anauleta uzuri ndani ya Yanga?
Uzuri ndani ya Yanga wachezaji.
Wachezaji. Sasa yeye ubaya unafanywa, ubaya anaofanya unaletwa na nani?
Na wachezaji.
Anaona nani?
Na wachezaji.
Kwa hiyo anatakiwa walaumu wachezaji wake. Sasa ile Yanga sasa hivi ubaya inaletwa na nani?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe umeleta mbali sana ujue.
Ndio maana nimekupeleka huko.
Hizi mada za shutuma za ndugu yangu hapa wa Simba Sports. Ubingwa sasa hivi unauchukua au ndo kama miaka 4 iliyopita? Unaanza
Ligi ndio imeanza. Ona hiyo, wewe una macho. Unaenda unaangalia mpira au unaenda uwanjani, timu unaiona bro. Mchezaji mmoja usikusanye leo kundi lote. Mchezaji mmoja mmoja tu angalia anavyocheza. Unaona timu iko wapi. Kwa nini watu sasa hivi wanasema Simba Simba mbovu? Kwa sababu ya nini?
Ndio tuambie wewe sasa kwa sababu gani? Kwa sababu
Ni kwa sababu ya uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Ile timu ilibebwa na watu wawili bro. Mimi nakwambia kitu kimoja ambacho kama wewe unaangalia mpira, wachambuzi kila siku wanaongea. Hakuna mtu anaweza kaziba lile pengo la Chama mpaka kesho kutwa asubuhi.
Mpaka kesho kutwa?
Mpaka kesho kutwa asubuhi. Mimi ndio nakwambia hapa.
Sio kweli.
Ngoja, yule mtu alikuwa anaamua Simba ichezeje.
Hivi umeona ajibu wewe mechi na Namungo?
Jana ndo amemweka. Kwani yule alikuwa mbaya ajibu?
Umemuona lakini
Kazi aliyofanya akiwa Yanga ulimuona wewe? Ndio maana walimchukua, sisi tumemtengeneza akawa mtu, wakaja wakatunyang'anya. Kaenda pale sasa hivi anakaa benchi.
Yule shehe mwambie sisi yule akiwa na Matola.
Lakini jana
Matola ndo kampika yule.
Ngoja basi. Mike ilikuwa huko bro.
Ajibu jana ameonyesha.
Ngoja, Mike ilikuwa huko. Ngoja, jana kwa mara ya kwanza siku zote. Jana wanambeba Ajibu.
Juu juu.
Wanataka kumnyang'anya nasi. Nakwambia wamemsindikiza jana, wanagonga gari ya Ajibu. Toka lini? Hao watu ni wanafiki shehe. Mimi nakwambia.
Toa chuma ingiza chuma.
Sasa unategemea nini bro? Alafu kule mbele sasa kuna yule mtu yule.
Nani huyo?
Ba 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 ba. Ba ba ba. Bwana we.
Bwana wa Simba Simba wewe pembeni.
Huyu Yanga mwenzangu. Huyu Yanga mwenzangu.
Huyo mzee wa magodoro.
Jamani, kwa hiyo Simba mmekimbia.
Mimi ni Simba. Wasimalize maneno.
Njoo kaa hapa, njoo. Njoo.
Njoo kaa hapa, sio nimalize maneno
Kaa hapa kidogo, kaa hapa kidogo.
Usimalize maneno vipi? Weka hapa.
Brother, Mimi Simba.
Wewe Simba. Au unamsikia?
Nishikie. Mimi Simba.
Wewe nimshikie, eh.
Tena Simba mtoto. Anayekuja kwa nguvu zote.
Yupi?
Wahakikishie hawa Yanga wasimalize maneno.
Maneno yanaishaga.
Watashinda kwa kwenda.
Unaisha maneno ukishaenda kaburini. Maneno yapo kila siku.
Wanaongea maneno mengi. Lakini ligi imeanza. Hawafiki mahali.
Umeanza lini? Ligi imeanza lini? Ngoja mimi naongea naye mimi. Wewe mbona unaingilia huko?
Hawa hawafiki mahali.
Hii mikia vipi?
Hii ni baskeli ya miti.
Nyie makolo vipi?
Kwanza ya mabua.
Nyie makolo tulieni.
Hilo timbwili itakayotokea Yanga hawa watakimbiana.
Mwanaume yuko juu sasa hivi.
Kuna timbwili kubwa itakayokuja hapo Yanga. Hao wenyewe watapoteana.
Timbwili gani?
Wewe ndio unatabiri sasa.
Timbwili gani?
Timbwili ambalo linakuja hapo Yanga.
Wewe 2000 kwenda bajaji achana naye.
Hawa wenyewe watakimbiana. Mimi nakwambia nimetabiri hivyo.
Umetabiri au Kwamba kuna timbwili.
Hawa wanaenda kuvurugana wenyewe kwa wenyewe.
Wewe
Na lile kombe wataliona kwa tochi. Mimi Simba mtoto ndio mtoa kombe.
Kikosi kipi?
Mimi ndio mtoa kombe.
Wewe ndio
Kikosi kipi sasa?
Mo kakaa pembeni kamuona Simba mtoto yupo.
Wewe.
Ndio mimi hapa Daniel.
Maana uogopi wewe?
Kwa maana huyu anaongea nini?
Mbona unaanza
Huyu anaogopa vipi? Hawa. Hawa sasa hivi. Sasa hivi wanatukana wachezaji wao.
Mbona kama unatetemeka?
Hawa wanatukana wachezaji wao. Hawa.
Wewe mbona kama unatetemeka?
Mawe, mawe. Simba na Yanga kesho kutwa mimi Nini bwana?
Umemsikia bwana anapojiita huyu? Anaitwa Simba mtoto.
Anasema kuna mgogoro utakuja kesho kutwa, atasubiri sana bro. Ndani ya GSM, chapa GSM. Na degi walai.
Sikia, sikia. Ameongea hapo umetikishika yani. Akasema hivi, Mo kakaa pembeni.
Akaa pembeni
Amejua kabisa kwamba kuna Simba mtoto.
Yuko wapi sasa?
Si yule katoka hapa sasa hivi.
Huyo ni Simba mtoto. Anaenda wapi sasa?
Yaani ndio anazimaliza.
Mbona katoka hapa kaenda wapi? Amekuaga wewe?
Mechi na Mungu kaimaliza yeye.
Akakuaga wewe alipoondoka hapo.
Si ndo kamaliza kaondoka.
Kaenda wapi sasa moja? Mbona hajaaga?
Hawagagi hao,
Hawagagi. Ndio walivyo.
Hivi tukichukua bilioni 2 zile mzouza Miquissone na Chama. Sasa leo tukaleta bilioni 2 hapa na Chama na Miquissone, mnachagua nini? Yaani umesemaje? Tunachukua zile bilioni 2 tunaweka hapa. Hapa tunachukua Chama na Miquissone tunaweka hapa. Mnachukua nini?
Okay, fine. Sisi Simba pale shida ya pesa sio shida. Sawa.
Swali mara moja tu.
Sawa.
A au B.
Sawa. Na shida wachezaji sio shida.
Jibu swali mara moja.
Sawa.
Swali bwana bilioni 2 hapa
Sisi tutachukua pesa kwa sababu pesa ndio inaendesha.
Anakujibu.
Tutachukua pesa kwa sababu pesa ndio inaendesha klabu.
Nishakwambia.
Umesikia jibu? Umesikia jibu?
Pata shida kule kwa ajili ya Simba. Yaani
Shehe, acha huku nimekujibu.
Umesikia swali, umesikia jibu?
Tunachukua pesa.
Anachukua pesa.
Hivi wewe leo kuna shabiki wa Simba anaiona ile thamani ya bilioni 2?
Ngoja nikuulize swali, kwani tulipokuwa tunapokea ile hela hatukuwa tunajua thamani ya Miquissone na Chama?
Hamkujua, hivi sasa ndio mnaijua. Yaani Simba hivi sasa ndio wanajua thamani ya Chama na Miquissone.
Hilo ni wewe unalijua Hilo ni wewe unalijua hivyo.
Siku walipokuwa wanauza Chama, Siku walipokuwa wanauza Chama na nini? Simba walishangilia wakasema tunaweka historia, tunauza wachezaji kwa bei ghali. Lakini leo Simba pale jukwani kila siku wanakumbuka Chama na Miquissone.
Sasa kwani Simba ina shida gani? Wewe tukuulize swali, Simba ina shida gani? Simba ina shida gani?
Wewe hujui shida iliyokuwepo Simba?
Anajazia nini?
Kwanza jingine niwaambie, wana Simba wanazidi kusahau kila kukicha. Pale Yanga sasa hivi kuna mafundi wa mpira. Sawa. Kwanza ana makocha watatu. Kuna Cedric Kaze, sawa. Kuna Mzungu, sawa. Sawa. Kuna mzee wa kofia. Mzee wa kofia nadhani kila mtu anamjua. Sawa. Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Alafu ukiangalia kwenye kamati ya ufundi watu wameenea. Kwa sababu ufundi pale kuna Manara, kuna Senzo, sawa bwana. Yaani kuna watu wa kutosha kutengeneza timu. Wafadhili ndio usiseme, wafadhili wapo kama 200 hivi. Yanga lazima ifanye vizuri tu.
Sio baskeli ya miti hiyo.
Hamna baskeli ya miti pale. Baskeli ya miti hamna pale. Pale kuna ufundi.
Wewe Bangala una aucho.
Watu wamekaa wametengeneza timu na wapo kwa ajili ya ubingwa. Hawapo kwa sababu ya chupli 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 chupli.
Chupli chupli
Hamna chupli chupli pale. Pale kuna akili tu.
Bwana, El Capitano bwana bora kabisa kwa kutokea pita kwa ukurasa wangu wa Instagram na kama mkemia_TZA. Ni follow na meza follow back. Leo niko maeneo ya Mwenge hapa kama nilivyokujuza hapo awali, nilipanda zangu bajaji kutoka mtaani kule. Nifika zangu Mwenge hapa nimekutana na wana wazungumzia kuhusiana na Simba dhidi ya Yanga. NBC Premier League imeenda likizo. Ligi imezungumziwa kwa ujumla wake hapa, lakini vile vile vinara au majanti Simba na Yanga wamezungumza yao vile vile. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natumia mkemia_TZA, lakini usahau pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tutatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo zinapatikana ndani ya Adventure247 TV. Mpaka wakati mwingine.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.